Kujipigania hiyo haimpendezi Mungu kabisa, kwa sababu maana anasema kwamba vita si vyetu, vita ni za Mungu. Na mtumishi wa Mungu Stella Mengele, na kuongelesha mahali ulipo, acha kujipigania, acha Mungu akupiganie, maana unapojipigania uta lose the battle. So hapa napo mmetoka kwa Stella Mengele, sasa naingia kwa jina ambalo naitwa watu wanaitwa wasanii. Wasanii unaposikia wasanii.
Mambo ni mengi, lakini leo hii mpenzi mtazamaji, tutaangazia mambo ya kule Ukambani. Tumemwona Stella Mengele ambaye ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili akibishana sana na kijana ambaye anajulikana kama Kioi ambaye ni TikToker, wengi wanamjua sana. Tumeona akitishia kwamba ataweza kuexpose vitu ambazo zilifanyika kule Dubai, bado hazijajulikana ni vitu gani, lakini kiini cha hii vita ni kwamba inaaminika Kasolo aliyekuwa alifungwa kidogo na Stella, anasema kwamba pesa ilitolewa lakini kesi bado haijatolewa. Kwa hiyo Kioi anatishia Mengele kutoa ile kesi ama amuexpose vitu ambazo zilikuwa zinafanyika behind the tent. Leo hii tupo na mhubiri ama Bishop Israel, hebu atuambie haya yanakwenda vipi? Maanake mmoja ni mwana gospel, mwingine ni ya vitu tofauti. Karibu sana Bishop.
Aha, sasa ninawashukuru sana kwa sababu ya siku ya leo ambayo Mungu ameifanya. Narejelea tena jina langu naitwa Bishop Israel Yohana. Sasa natangulia kuongea kuhusu Stella Mengele kwanza, jambo vile ninavyomjua. Stella Mengele kwanza ni mtu ambaye nilikuwa nimependa nyimbo zake, nilipenda nyimbo zake sana kwa sababu alikuwa anaimba nyimbo ambazo zinaguza na nyimbo ambazo ziko na mwelekeo. Na nikawa hata ukiangalia mimi kwenye nini, mara nyingi hata kwenye nikiwa hata kwenye gari utakuta sana mimi hata pale kwenye nini yangu nimeweka nyimbo za Stella Mengele kwa sababu napenda nyimbo zake sana. Na kuna kitu ambacho nataka niongelee leo kwamba kuna wimbo alianza mwimbaji mmoja anaitwa Ben Githae, aliimba kwamba ulianza na roho ukamalizia na mwili kwa nini? Yaani nani alipoanza wimbo huo, wimbo amaanisha kwamba aliimbia Wakristo. Ulianza na roho na ukamalizia na mwili kwa nini? Na huu wimbo nafikiri kwamba Githae alikuwa anajiimbia na yeye na anaimbia wasanii wote katika nchi hii ya Kenya. Kwa sababu unapokuta kwamba usanii ulipoanza katika nchi ya Kenya hawakujiita wasanii, hawakujiita wasanii kwanza. Wakati huo walikuwa wanajiita watumishi wa Mungu. Jina la wasanii lilikuja tu wakati ambapo hao watu walirudi waka backslide. Kwa sababu sasa unakuta kwamba walipojiita wasanii sasa ilifika mahali sasa haungejua tofauti ya mtu ambaye aliokoka na mtu ambaye ameokoka, kwa sababu tabia zao zilikuwa ni moja. Kama ni ulevi, wote walikuwa na kunywa pombe. Kama ni kufanya mambo mavazi, wote walikuwa navaa half naked. So wasanii, hilo jina la usanii lilitokea pamoja, kwa sababu hungeweza kutofautisha mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka. Na kuna labda kuna jambo moja nazungumza kwa sababu kwa mtu anaitwa Stella. Stella, jambo la kwanza, wewe ni mwangaza. Na maandiko yanasema kwamba giza na mwangaza haziambatani. Na kama wewe mwangaza, kaa katika mwangaza, mwangaza wako uonekane. Na Stella nilimpenda sana hata kwa mavazi yake, alikuwa anavaa mavazi ya heshima, ni mtu anavaa mavazi ya heshima. So na kuna wimbo huu singetaka kwamba wimbo huu mwendee Stella Mengele ati ya kwamba umevalia ngozi ya kondoo kumbe nani ni mbwa mwitu. So Stella Mengele, singetaka wimbo huu kuimbia kwamba mavazi yako ni mazuri, uimbaji wako ni mzuri. Na kama mavazi yako ni mazuri, uimbaji wako ni mazuri na maongezi yako labda ni mazuri, pia wacha tabia ziambatane na huduma yako. Kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha nimemwona dada Stella na sikufurahia. Kwangu kama mtumishi wa Mungu sikufurahia kwa sababu maandiko yanasema kwamba tusilipishe kisasi.
Na tena the same same maandiko yanasema kwamba tusijipiganie. Mimi hata watu wakinipiga vita, mimi huwa sijipiganii, lakini naachanga Mungu anipiganie kwa sababu najuaga upande wangu nina Mungu anayenipigania. So Stella nimeona mara mingi sasa, mara kwa mara anajipigania. Kuna wakati mmoja nimeona kwamba hapo mbeleni kabla ya nani ya Stephen Kasolo, kuna kesi niliona kwamba anafuatilia tena, nimerudi nimemwona kuna kesi nyingine hapa hapo ni ya nani ya Kasolo pale amepeleka kotini na hata amefunga Kasolo. So mimi nikauliza, je, mtumishi wa Mungu anaweza funga mwenzake? Mtumishi wa Mungu anaweza peleka mtu jela? Mtumishi wa Mungu anaweza kujipigania? Hiyo haimpendezi Mungu kabisa, kwa sababu maana anasema kwamba vita si vyetu, vita ni za Mungu. Na mtumishi wa Mungu Stella Mengele, na kuongelesha mahali ulipo, acha kujipigania, acha Mungu akupiganie, maana unapojipigania uta lose the battle. So hapa napo matoka kwa Stella Mengele, sasa naingia kwa jina ambalo naitwa watu wanaitwa wasanii. Wasanii unaposikia wasanii, wasanii ni mara mbili. Wasanii siku hizi kuna wale wasanii ambao wanajiita wanasema kwamba au sisi ni gospel artist, na wengine ambao wanasema ni wa secular, na wengine ambao ni tiktokers, na wengine ambao ni comedian, wote ni wasanii. So swali ni moja hili, kama wewe ni msanii, mwisho wako utakuwa ni nini? Ndio mwanzo wako. Kuna wengine wamejenga majina yao kwa maneno mabaya, kama mtu kama Peter Kioi. Peter Kioi msingi wake I think ni maneno machafu. Msingi wake ni maneno machafu, maneno ambayo hata mtu hawezi ongea mbele ya watu. Huo ndio msingi wa Peter Kioi. So mimi nauliza, kama msingi wako ni maneno machafu, mwisho wako utakuwa ni nini? So na kuna wasanii wengine wengi sana. Sasa unapoangalia sasa katika ulimwengu wa gospel, watu walituharibia sifa kabisa, mpaka hata siku hizi unaibika kuita mwimbaji wa gospel, kwa sababu utamuita pale na hiyo kwamba ameharibu jina lake, amechafua jina lake vilivyo na vilivyo na visivyo. So unakuta kwamba hawa waimbaji walianza vizuri sana na roho. Tuanzie, kuna mwimbaji alikuwa anaitwa Mary Wambui. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana. So Mary Wambui alianza ni ahadi ya Bwana, na alipotoka hapa na kaenda Marekani, alirudi kama anakunywa pombe. So tuangalie tena mtu kama Ben Githae. Ben Githae alianza na roho na akaambia watu ulianza na roho, na akaimba wimbo mlianza na roho. Lakini alifika mahali akawa ni Ben yule yule unasikia hapa ama scandal tele tele, Ben Githae ndio anafanya sijui piracy ya nini na nini pale. Tukamsikia nani Esther Wahome pale, kuna dawa, kuna dawa. Sasa yeye ndiye alikuwa dawa, lakini siku hizi anahitaji dawa. Ha? Siku hizi anahitaji dawa kwa sababu sasa nao amepotea kwa Mungu, wamekuwa watu wa kimwili kabisa. So gospel, nasema kwamba gospel anaitwa ni gospel musician, gospel artist. Rudini kwa Mungu, rudini kwa Mungu. Watu kama Kasolo. Kasolo ulianza vizuri sana, na nafikiri kwanza kunajua Kasolo kwanza kabla hajakuwa mweupe. Kuna wakati nilijua Kasolo akiwa mweusi. Wakati Kasolo alikuwa mweusi, roho yake ilikuwa mzuri sana. Kasolo akiwa mweusi alikuwa anapenda Mungu sana. Kasolo akiwa mweusi alikuwa anaongea, unasikia Mungu anaongea ndani. Lakini wakati aligeuka akawa mweupe, basi mambo yake yote yameenda mrama. Saa hizi na unasikia tu uso ni nyeupe lakini ndani imerudi nyeusi. Kasolo unasikia tu ni matusi. Oh, sijui nini nini. Nashindwa sasa. Jamani, mbona mnatuchanganya hivi? Mbona mnachanganya watu? Mbona waimbaji wa gospel, mbona mnachanganya watu? Kuna mwingine hapo sijui anaitwa nani hapa tulimsikia sasa, sijui mara amechukua mzee wa mtu. Oh, waimbaji mmetuchanganya na mmetuchanganya. Mpaka tunashangaa sasa tunaelekea wapi? Tulikuwa tunawategemea nyinyi. Nafikiri waimbaji wote na ushauri wenu. Nafikiri kama wewe ni mwimbaji wa gospel, mtafute mtu anaitwa Wilberforce Musyoka. Tafuteni mtu anaitwa Wilberforce Musyoka, mkakae na yeye, mwambie Wilberforce, ni nini kimekufanya heshima yako izidi kudumu? Nini kimefanya kwamba wewe Mungu azidi kukaa ndani yako, asiondoke ndani yako. Nafikiri ni vizuri mtafute Wilberforce mahali pale, awapatie kwanza awape mawaidha ya kiroho na waambie ameweza kufanya nini ndio aweze kumaintain kile kinaitwa kwamba integrity yake, na kwamba mafuta yake bado yangali ni moto. So ni vizuri waimbaji ambao wanaitwa wasanii, sana sana naongea kwa wasanii ambao ni gospel artist, rudieni Mungu, mumemwacha Mungu. Rudieni Mungu, maana hizi ni nyakati za mwisho. Sijui kama kuna swali.
Na Pastor, labda swali la mwisho hapa. Umesema kwamba watu ambao wanaongozwa na Mungu na hasa ambao wanafanya kazi ya Mungu wasijipiganie. Itakuwaje labda kama mtu anakutusi anakufanyia madharau na kuna sheria pia?
Sasa Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Yesu alitusiwa, akatemewa mate na akafanyiwa kila aina ya kitu. Lakini Yesu alikuwa na uwezo wa kujipigania, alikuwa na uwezo wa kusema hiyo panga, hiyo panga naigeuza na ikuue wewe. Yesu alikuwa na uwezo wa kusema kwamba ninaamuru moto utoke juu mbinguni na ukuchome, na ingefanyika. Lakini kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu hakujipigania, na akasema igeni mfano wangu. Kwa hivyo watu waliokoka wote wanafaa waige mfano wa Kristo. Bila kuiga mfano wa Kristo wewe haujaokoka. Bila kuiga mfano wa Kristo umepoteza njia. Bila kuiga mfano wa Kristo umepoteza mwelekeo, na Yesu hayumo ndani yako. Kwa sababu neno linasema kwamba mtu anapokupiga kofi pande huu, geuza pande hii. Lakini simaanishi kwamba nao hiyo haikumaanisha kwamba nao muende katika vita vya kimwili. Inamaanisha kwamba mtu anapokutusi usimlipishe kisasi, usimtusi pia. Kwa sababu nao wakati unapotusiana na mtu ambaye nini mwenye matusi, mtu atakuja angalie nyote wawili akose kujua tofauti ni ya nani. Na hata kuna mfano mwingine ambaye Raila alisema ya kwamba wewe unaweza kuwa unaoga alafu mwenda wazimu akuja achukue nguo zako na atoroke, alafu wewe anze kumkimbiza ukiwa uchi. So watu watashindwa wewe na mwenda wazimu nani ndio mwenda wazimu? Watasema wewe ndio mwenda wazimu kwa sababu hauna nguo. So watu ambao wameokoka ni vizuri tulinde heshima yetu. Na vile Mungu anasema tusipiganie, na mtu yote anayejipigania huwa anashindwa. Mtu mwenye ambaye anajilipishia huwa anashindwa. Kwa hivyo hilo ndio neno langu nikimalizia mahali pale, na labda kuna swali hivi napomalizia hapo, wewe unatazama mahali pale, unahitaji Mungu atembee na wewe. Kuna mambo ambayo yanakusumbua katika maisha yako, unahitaji Mungu aonekane katika maisha yako. Uko mahali pale labda magonjwa yanakulemea, uko mahali pale labda unapigana na maroho ambayo hauelewi, wengine unapigana na uchawi, wengine destiny zao zimefungwa. Na nimeona Mungu akiwatendea watu katika mataifa mbalimbali, watu hata wakiwa katika Israeli, wakiwa nchi ya Israeli, naomba na mtu akiwa Israeli na Mungu anasema Mungu amemtendea. Naomba na mtu akiwa Russia anasema Mungu amemtendea, akiwa France, akiwa popote ulimwenguni, na nimeona Mungu akitenda. Kwa hivyo imani yako pia ni muhimu sana. Nambari yangu ya simu ni 0722744672, 0722744672. Na tusahau kwamba kuna Penina Foundation ya kusaidia wamama kwenye slums. Na wewe ulio mahali pale pia unaweza kujoin kwamba tusaidie wale mama kwenye slums. Mungu awabariki sana. Shalom.